Tuna mashindano makubwa hapa, mashindano ya CAF Champions League, African Super League. Kwa hiyo tumewaita hapa, lengo ni kulaunch hiyo Simba VIPA, muipeleke kila mtu ajue nini maana Simba VIPA. Simba VIPA ni tawi kubwa ambalo halijawahi kutokea hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla, unanielewa? Kwa hiyo hapa tumemweka Luis Jose Miquissone, si kwamba amefika Simba, hapana. Tunatamani awepo katika kikosi kijacho cha Simba Sports Club.
Nyinyi kama VIPA, Dokta, ukiangalia hiyo picha inaonyesha kama ni picha rasmi hivi ya imepigwa na Simba, na nyinyi VIPA ndo mnaitoa ya ndani kabisa.
Hapana, tumesema ni mapenzi tu, tumeweka hiyo jezi ya Simba na Luis Jose Miquissone, sura yake ni mahaba ambayo sisi tumeamua kuya show. Unajua tulikuwa tunamwimba Emmanuel Arnold Okwi hata kalipokuwa nje ya mipaka ya Simba, tulikuwa tunatamani kuona mtu kama Okwi. Tulikuwa tunamwimba Chama hata alipoenda RS Berkane, bado tulikuwa tunamhitaji Chama, na ukaona Chama akarejea Simba Sports Club. Kwa hiyo binafsi ni mapenzi ambayo tumeamua kuyaonesha dhidi ya mchezaji huyu kwa sababu tunampenda. Tulikuwa sisi tunaendelea kuwa shabiki wake alipokwenda Ahly, tukaendelea kuwa shabiki wake alipokwenda Saudia.
Na amevunja mkataba huko na huku kuna tetesi zinatembea. Mo, labda unakwepa ile swali. Utafanya mazungumzo marefu sana. Short and clear. Luis Miquissone ikoje? Kavunja mkataba na National Al na tunaelekea kwenye mkutano ndani. Unafikiri wewe akija Simba kwa sasa ni sahihi?
Ya, ni sahihi sana, ni ingizo zuri sana kwa sababu ya aina ya uchezaji. Kama viongozi watakubali, watafanikisha dili hilo kuja Simba, tunawatakia kila heri na tutalipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni one of the best player we have in this Africa. Huyo Luis Jose Miquissone, na namna ambavyo anacheza playing football, ni inverted wing, anaweza akacheza kama orthodox wing, kulia au kushoto, left footer, anaweza akacheza kama free role player katika eneo la ushambuliaji, anaweza kutengeneza nafasi, ana sanaa ya kufunga, ana work rate nzuri, body physics iko vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kila mtu anamtamani kuwa naye kwenye kikosi. Why sisi Simba Sports Club tusimtamani kama ameachana na Al Ahly?
Sasa hapo umejibu ilivyotakiwa. Jezi mpya umezionaje kwa wewe kwako?
Jezi mpya ni kali, na sisi hapa leo Simba VIP tuta launch ndani jezi, na watu ambao wanataka kununua jezi watakuja hapa kununua jezi kwa shilingi 40,000 tunauza, na jezi yenyewe ni jezi ya kimtoko, ni jezi ya kimtoko ki VIP. Hii jezi ukivaa ukienda ukweni unapewa mke bure, ulipi mahali. Hii jezi ukivaa ukienda benki utafuta mkopo, unapewa mkopo bila kuweka dhamana aina yoyote. Hii jezi ukiivaa ukienda pale airport unataka kusafiri, unasafiri bila visa kwenda Marekani na nchi yote ya ughaibuni, bila visa wala bila passport. Jezi hii ya Simba.
Asante.
Semaji la VIPA, swali la mwisho, unahisi ubunifu ambao umetumiwa na Sandaland umekuwa ni bora kwelikweli kuliko huu ambao umetoka kwa wadhabuni wenu Vunja Bei?
Yeah. Ni ubunifu wa hali ya juu sana, umetadadi na wao tumepokea jezi vizuri kwa mikono miwili, na ndio maana tumeamua kuwaita ki VIP mje mwenyewe jezi yenyewe, maana jana mmeiona kwa mbali. Hapa mtapata nafasi ya kuiona jezi kwa karibu. Jezi bora sana, material wise, production makeup, lakini designation ya jezi imekuwa tofauti na msimu uliopita. Ni jezi ambayo ukiiweka sokoni kwenye mashindano ya ubora wa jezi duniani inaweza kashika nafasi ya tatu kama sio ya tatu, kama sio ya pili.
Kwako wewe, jezi gani ambayo unaiona hii ndio ya kwanza katika ubora? Rangi ya nyeupe, rangi nyekundu na rangi ya bluu.
Zote ni kali, lakini mimi binafsi huwa ni mpenzi wa rangi nyekundu na nyeupe. Lakini kila jezi unayovaa unaweza kusema hii hapa ni kali zaidi ya nyingine. Yaani ukali wa jezi hii kila unayovaa utaiona hii ni kali kuliko ile ambayo umeivua. Ndio shida ya jezi hii. Ukivaa nyekundu unasema nyeupe ni kali sana. Ukivaa nyeupe blue ni kali sana. Ukivaa blue unasema nyekundu ni kali sana. Kwa hiyo maana yake ni ubora unashindana na ubora wenzie. Jezi hii imetadadi, imekwenda ni jezi ya kiwango. Jezi ambayo inazinduliwa mlima Kilimanjaro pale, on top of Africa highest mountain. Mlima ambao una mita zaidi ya 5895 barani Afrika kwa ubora, mlima wa kwanza Afrika na duniani. Sio jezi ya kitoto, ni jezi ya kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo kikubwa wana Simba wakanunue jezi popote pale, jezi inapatikana, jezi ziko nyingi, na Sandaland amesema jezi hizi hammalizi, ameleta container ya kutosha, makontena yamejaa. Karibuni kwenye launch VIPA hapa Breakfast Serena Hotel. Karibuni sana waandishi wa habari.